Nilipata sapu kwa kuambia nyumbani ilikuwa ni kazi sana, ila ikafika hatua nikasema nikuja kukutana na mablaza akasema sapu sio kufeli.
E bana, kama kawaida tunapiga story zaidi na finalist ambao wao leo wamesha saini na wameshamaliza mitihani yao, wanaelekea mtaani ambako wanaenda kutengeneza jamii iliyo bora. Mambo vipi mwanangu?
Kama kawaida familia.
Uko poa?
Ah, niko poa kabisa.
Mwanangu, ulikuwa unasoma kozi gani?
Nilikuwa nasoma business administration.
Watu wa baki, si ndio?
No, BBA.
BBA, si unajua kusoma ndugu yangu, wengine ndio hivyo.
Ah,
Kaka, kwanza nikupe hongera kwa misimu yote ya miaka 3 umeweza kupiga mwingi kwenye kusoma, lakini pia mpaka hatua yako ya mwisho ya siku ya leo. Hongera sana.
Asante sana mwanangu.
Ilikuwa ngumu kiasi gani?
Ah, ilikuwa ngumu, suna kwenye maisha ya kweli tunaelewa mwenyewe masuala ya kusoma tena. Kwenye kusoma lazima ukutane na changamoto kibao. Ila yote kwa yote mshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza.
Kwa hiyo maisha ya kweli yani kwamba sasa hivi unaenda sasa kuingia mtaani kule ambako wote tulikuwa tunatamania.
Kila mtu anatamani kwenda mtaani, lakini maisha ya mtaani tena tunakojifunza mambo mengine. Kuna maisha ya shuleni, maisha ya mtaani. Kwa hiyo tunatoka hapa tena tutajua kujifunza maisha mengine tena.
Kweli kabisa. Na mpaka sasa hivi kitu gani ambacho kikao unasema of course TIA najivunia kitu moja mbili tatu. Ni vitu gani ambavyo unajivunia ukiwa hapa chuo na unamaliza ukiwa umeondoka navyo unaenda navyo mtaani?
TIA najivunia vitu vingi sana. Kwa maana TIA kwanza kwenye swala la mimi ni mcheza mpira. Umeona player. Yaani watu wengi sana TIA mimi najua kwa sababu ya mpira. Kwa hiyo najivunia, afu TIA kuna upendo mkubwa. TIA ukiwa na kipaji lazima utaonekana. Watu wengi watakujua. Leo hivyo ndugu yangu, yaani TIA najivunia sana kwa TIA.
Kitu kingine ambacho unajivunia zaidi na hicho?
Chingine najivunia elimu yake niliyoipata, yaani nimepata elimu ambayo ni nzuri kwenye maisha yangu. Najua hata nikitoka hapa najua naenda kuanza sehemu fulani. Yaani TIA inakufundisha masuala ya shuleni na maisha ya mtaani baada ya chuo.
Watu wanasema watu unajua walikuwa wanauliza mpaka kufika degree umalize miaka 3 yote ni ngumu. Lakini pia suggestion ya watu ambao wapo sasa hivi advance na wengine pia waliomaliza form 4, lakini pia wengine ambao wanajiandaa kuja first year sasa hivi. Unajua kuna vitu ambavyo wanavifikiria ambavyo hata wewe ulikuwa unavifikiria kuhusu chuo. Labda ni kitu gani ambacho ulikuwa unafikiria kipindi hicho hujaja chuo, ulipokuja ukakuta mambo ndivyo sivyo? Ni vitu gani hivyo?
Chuo ni kwanza nilifikiria ni sehemu moja ambayo labda kila mtu anaishi maisha yake, labda nini, ila ukifika chuo kuna mambo mengi unajifunza. Yaani kupaleti na watu, mambo ni mengi sana yani. Najivunia, yani mambo ni mengi ndugu yangu. Yani sijui nikuelezaje ila mambo ni mengi najivunia, yani sikuelezaje ila yani najivunia hivyo kuja kwa TIA.
Mbali na elimu, backside yako ambayo ilikuwa inakusaidia kwenye maisha yako hapa chuoni, za kipato na kuweza kustahimili maisha yako hapa, ni kitu gani?
Hapa TIA mambo mengi sana amenisaidia. Nimecheza mpira TIA, watu wanapita pale nje wanatuona, wanakuita kwenye ndondo, unapata 20,000, 30,000, unajikimu kimaisha hapo ndugu yangu.
Wewe namba ngapi mwana?
Mimi center back.
Pale katikati ya piti.
Pale katikati ya piti mtu TIA ina jina kubwa. Njoo TIA utembee.
Watu wenye vipaji vya mpira wakwambia pale center back pale mtu achomoi, si ndio?
Njoo, njoo.
Mpira mbele go.
Njoo yani ukija hapa TIA uliza Danke ndio utamjua.
Aha, sasa Danke, na tunaenda mtaani sisi kama vijana hususan ambao tushamaliza, tunaachia wadogo zetu second year pamoja na first year. Vipi, ni utofauti gani ambao unauona utakutana nao huko chuo, uliopo chuo na huko mtaani ambako unaenda kukumbana nazo?
Tofauti ni kubwa. Chuo mara nyingi tulikuwa tunategemea wazazi, sometime moja anatutumia hela, anampigia. Ila sasa hizi tunakwenda huko wazazi ndio tubidi tutegemee sisi. Kwa hiyo yani yote kwa yote ninaenda mtaani najua nyuma na watu wengi sana. Kwa hiyo yani kikubwa ndio hicho, naenda mtaani najua nyuma na watu wengi wananitegemea mimi. Kwa hiyo sasa hizi ni wakati wangu mimi kutegemewa na familia. Kikubwa ndio hicho tu.
Na vipi, una historia gani kwenye maisha yako ya chuo ukiwa chuo ambayo kwenye akili yako haiji kupotea, hususan hiyo kitaaluma hiyo kinini, lakini kuna jambo ambalo ulikutana nalo likakuuma mpaka pia likafika hata kwa level ya wazazi, umeona ilikuwa ni ngumu sana. Jambo gani ambalo aidha kitaaluma au namna yoyote ile, changamoto gani ambayo ukiwa chuo miaka 3 ulikutana nayo kubwa?
Aya, changamoto yangu ya kwanza ni kwa mwaka wa kwanza. Nilikuwa sijui masuala ya sapu, masuala ya nini, nilikuwa siyajui. Nilipata sapu kwa kuambia nyumbani ilikuwa ni kazi sana, ila ikafika hatua nikasema Nikuja kukutana na mablaza wakasema sapu sio kufeli. Sapu njoo ufanye mtihani utatoboa. Kwa hiyo hapo lilikuwa ni gumu sana kueleza familia yangu, lakini ikafika hatua nikaeleza afu wakaelewa. Hata wao wenyewe walipokea kwa uzuri, walisema ni nini, ni nyakati za utafutaji. Kwa hiyo sikuchoka, alinipa moyo mpaka nimemaliza leo hii. Yani nashukuru sana familia yangu. Familia yangu imefanya kitu kikubwa sana mpaka leo.
Kwa hiyo kwa mpaka sasa ndugu yangu umesimama hapa kama kijana, lakini pia talent yako ambayo umekuwa nayo ni imekusimamisha pia.
Yeah.
Lakini pia mbali na wewe pia kusimama na talent yako, wapo watu ambao walisimama na wewe. I mean, walikuongoza, walikusimamia, unapokuwa na shida wao ndo wanakuwa kigezo kwenye maisha yako.
Yeah.
Vipi, ni kitu gani ambacho unatamani kuambia au ni maneno gani ambayo ungetamani yawafikie, hata wasipoyasikia hapa watasikia hata kwa media waweze kuyapata? Ni vitu gani ambavyo ungetamani kuambia?
Mimi nashukuru sana familia yangu yote ya TIA ambao nilikuwa nao muda wote, wadogo zangu wapo chini ambao namaliza nao. Yaani wana upendo mkubwa sana. Mimi naamini upendo huu kwanza utadumu milele na milele. Yaani unajua upendo uishi hapa na urafiki uishi hapa. Tunaenda mtaani tena huko. Mtaani tukutana tena mtaani kwenye connection za maisha. Yaani familia yangu ya TIA bado naamini bado itakuwa na nguvu kubwa sana kwangu. Maana wao tumetoka nao mbali. Afu tuna upendo sana. Na wameishi na mimi kwa upendo sana wangu wa TIA.
Vipi kwa upande wa nyumbani, watu ambao wamekuzingatia pale unapokuwa na shida, piga simu nyumbani, unampigiaga, sijui kaka ni kaka, dada, usha, yani huyu mtu yoyote ambaye alisema huyu kijana tuzidi kumsomesha, kuna siku fulani atatusaidia sehemu fulani. Kitu gani ambacho unatamani kuambia?
Cha kwanza hapo, cha kwanza ndugu yangu nimshukuru babangu na mamangu. Yaani hao wamenisaidia pakubwa sana. Yaani nilikuwa nikivunjika moyo wananipa nguvu tena. Najua maombi yao, unajua sijafanikiwa kwa uwezo wangu peke yangu. Maombi yao, yani maombi yao ni makubwa sana kwangu. Wameniombea mpaka leo nimefika hapa. Yaani cha kubwa kwa shukuru, nashukuru sana wazazi wangu. Wazazi wangu, familia yangu yote, dada zangu, yaani hao ndio muda wote unashindwa kumpigia baba, anasema ngoja nimpigie sister, nimpigie brother. Yaani nawashukuru sana. Uwepo wao ni mkubwa sana kwenye maisha yangu.
Shukrani sana kwa wazazi ambao wamekusimamia mpaka hapa. So far uzidi kupambana uwafikishe sehemu kubwa zaidi. Labda nikupe nafasi ya leo, ukitoka hapa unaingia kesho kupiga hatua mjini. Je, utatoka hapa Dar es Salaam kuingia mkoani au utabaki hapa Dar es Salaam kwa ajili ya mapambano mengine?
Mimi nipo hapa mjini siwezi nikaondoka. Dar es Salaam bana ni mji ambao ni jiji ambalo lina harakati nyingi sana za utafutaji. Kwa mimi hapa mpaka sasa hivi ninavyojiona maisha yangu yatakuwa hapa mjini, siwezi nikaondoka.
Wewe ni wapi?
Mimi ni mzao wa Mbeya ila maisha yangu yote nimeishi Dar es Salaam. Kusoma elimu zangu kuanzia O level mpaka leo hii nimemaliza degree ni hapa Dar es Salaam.
Kuna wenzako sasa hivi wamekata tiketi wanaondoka, kwa yaani kesho wanaondoka, wanaenda tuseme Mbeya, wanaenda mikoani, ila maliza sedia wameuza hadi huko magetoni, wameuza vitu, vitanda, vinini, wameshauza. Kwa hiyo sasa hivi wanaenda mtaani. Wewe unaambiaje wale wanao ambao wametoka huku kwenda mkoani?
Mimi naomba tu wanakoenda huko wakawe tegemezi wao, wasiwe tena wenyewe ndio wategemea wazazi. Maana wazazi wetu wametusomesha ili wenyewe ndo yani sisi tuje kutegemewa na wao. Kwa naomba sana, naomba sana wanangu wote ambao tumeenda nyumbani tusikae tu yani bado yani twende nyumbani lakini twende tukajitafute. Tusikae kusema tutulie, no. Haitapendeza. Wazazi wetu wanaumia, sema wanashinda kutuambia, ila kikubwa umeenda nyumbani kapambane, muoneshe mzazi kama alikutuma mtoto kitu, umefanya kitu.
Kwa hiyo kwa maisha ambayo vijana wameishi hapa chuo, kuna wengine walikuwa wanakaa magetoni, lakini pia wengine hostel, si ndio?
Yeah.
Vipi lifestyle gani ambalo umelipitia ama umeliangalia miaka 3 yote, lipi ambalo ni bora, aidha kukaa hostel au wanao wa magetoni?
Hostel nilikaa mwaka wa kwanza, ila maisha ya hostel yalinishinda, si unajua tena. Kidogo maisha ya kupanga naweza kana experience nayo kidogo. Maisha ya kupanga yanakupa akili mtu wa kiume. Kwa mtu wa kiume anakupa akili kubwa, maana kuna muda unakosa hela ya kula, unakosa hela yani kufanya mambo yako yote. Ila mwenyewe inabidi upambane. Si unajua inabidi upambane. Sio kila kitu utampigia mzazi eti sijala, no. Na muda napambana itabidi ndio yani maisha ya hivi ya nini ya ghetto. Yani inatufunza mambo mengi sana sisi watu wa kiume. Kikubwa tu hapo ni mwanangu kama tulivyoongea, yani maisha ya ghetto tu yanatufunza mambo kibao.
First year wanakuja na katika ujio wao wanadhani kwamba maisha ya chuo yapo moja mbili tatu kama tulivyoweza kuongea, na Kuna baadhi ya vijana wanatamani kusikia blaza anatushaurije, sisi kama wadogo zake hapa tunaomwangalia anatuambiaje? Naomba utoe ushauri mmoja au mbili tatu kwa first year ambao wanakuja, either boys au girls wote ambao wanakuangalia kwa muda huu.
Mimi naambia tu first year waje. Chuo sio kugumu, yani sio kwepesi. Chuo kuna ugumu wake. Ukiendekeza starehe utoboi. Fanya starehe, soma sana. Fanya mitihani yako basi vizuri, maisha mengine yataendelea. Ila maisha ya chuo ukiyafanyia tu utoto na yanakufanyia utoto. Kubwa njoo chuo pambane. Toka na yani ukotoka umeagizwa kusoma, njoo usome. Fanya starehe zako lakini yani stay kwenye mstari wako. Soma kwanza, mambo mengine yatakuja.
Ah, safi sana. Wa vijana wote wa first year ambao mnakuja, njoo ukiwa na malengo yako kwamba unakuja kufanya nini, ila usije kwa mkumbo kwamba chuo kupo moja mbili tatu. Chuo hivyo vitu ambavyo unaambiwa utakutana navyo huku huku, aidha vya kutisha au vya kufurahisha, si ndio? Tasnia ya mahusiano ndugu yangu ambayo umepitia hapa chuoni, si ndio?
Da, mwanangu hiyo ngumu sana kuelezea. Da, maana inawezekana mtu akaniangalia afu akaona da, hiyo mwanangu naomba tu hiyo.
Hamna, sisemi hivyo, yani namaanisha kwamba kiuhalisia mahusiano ya chuo, yani mwanachuo kwa mwanachuo ni mahusiano ambayo ni ya kupitishana tu, tumekutana chuo tupite tuishi, au ni mahusiano ambayo akishaisha mwaka huu tumaliza, sasa hivi simemaliza, mme pen down. Ehe. Je, ni mwanzo wa kuendeleza mahusiano yenu au ndo tunaanza kuyafunga kuanza kutengeneza mkataba mwingine?
Mahusiano yangu mimi kama mimi naona yanaendelea kwa sababu asilimia kubwa mama yangu, mama mtu wangu naye toka naye saizi yupo hapa hapa mjini. Kwa hiyo na asilimia 80 90 bado wataendelea kuwepo. Labda tu Mwenyezi Mungu asipende, ila ya mwanachuo naye anamaliza.
Ni mwanachuo? Ushawahi kuachika kwa sababu ya pesa, ya kukosa pesa?
Nimeachika sana sababu ya pesa mwanangu. Kuna muda una hela, una nini, alafu mtu mzuri anataka mtu out. Mwanangu inauma sana mtu wa kike anakuomba hela afu hauna. Inauma sana hiyo, yani inauma sana. Sasa ndio hivyo. Nimeshika.
Naomba vocha una.
Unaambiwa naomba vocha hauna, nitoe out uweze unani, hauna hata 100 ndani nafanyeje? Kwa hivyo wanawake afu mwanamke bwana ukishinda kumtunza anaondoka mwanamke. Mwanamke inabidi anahitaji matunzo. Sasa ndio hivyo, una hela utafanyeje? Alafu ndo mtu anakuja rafiki yako anakuja pembeni pale anaonyesha mkwanja mtu mzuri. Kwa nini asiondoke? Pesa kwanza, watu wa kike, watoto wa chuo wanapenda hela sana. Wanapenda mambo mazuri.
Watoto wa chuo pesa tu. Naona shamla shamla zimekuwa nyingi sana ndugu yangu. Basi mwanangu, niseme tu shukrani sana kwa support ambayo umezidi kunipa. Naitwa MC Negative 2.
Sahi.
Danke, si ndio?
Danke mnyama.
Central midfielder.
Sahi sahi ndugu yangu.
Cha nzima unakwambia kwamba hamna mwamba aliyekuwa anagusa mpira kama huyo hapa.
Sahi sahi.
Si ndio?
Ndio.
Bana, hiyo tunaitwa Student Connect na tupo campus mbalimbali. Nilikuwa na Ranka ambaye amezidi kufanya vizuri zaidi katika mpira lakini pia katika masomo yake. Line now kwambia we did it, si ndio?
Ya.
Ehe, we did it. Kwambia shout out now. Yeah.
Mwanangu wote.
Poa poa wanangu.